Katika biashara kuna mambo mengi ups and downs ziko nyingi. Tumekuwa na changamoto ambayo mnaifahamu wa Tanzania katika sehemu ya mipaka yetu. Mipaka yetu mpaka Tunduma, mpaka mwingine mpaka wa Namanga kule, na hasa jinsi gani usafirishaji wa malori wakati mwingine. Wafanya biashara kuna wakati mwingine kuna malalamiko yanajitokeza, na hili bahati nzuri muda wote inapotokea tunashirikiana na timu zetu za mikoa na timu zetu katika ofisi yetu kuhakikisha kwamba jinsi gani tuna regulate maeneo hayo, watu wafanye biashara vizuri. Hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo kila siku unajikuta yanajitokeza. Lakini sehemu nyingine swala zima la Kariakoo, nadhani hili ulitamani sana kulisikia, maana ni
Yeah, hakika.
Sana sana
mmoja wapo.
Sahihi sana.
sana.
Na mimi nilianzia mbali katika mpaka, lakini kujua interest yako kubwa ni kujua Kariakoo. Sehemu ya Kariakoo ni sehemu ambayo wakati mwingine unajua ina muingiliano wa watu wa aina mbalimbali. Kwanza kuna wafanyabiashara wale wakubwa ambao wana fremu, wana maduka, wana kila kitu, lakini kuna wafanyabiashara wale wadogo. Ni traditional marketing ambayo zamani tokea muda mrefu imekuwa na sifa hiyo. Unakumbuka zamani kabisa, unakumbuka miaka ya nyuma, miaka ya 80 mwishoni kuja miaka 90. Sehemu ambayo ilikuwa inafanya biashara hiyo na nini, ile ule mtaa wa Kongo. Na inawezekana wengine sasa hivi hawajui kwamba historia yake, yaani ule mtaa wa Kongo ule ndio pekee ambao watu walikuwa wanafanya biashara. Sasa hivi ukiangalia Kariakoo yote nani kumekuwa na hizi changamoto. Kwa hiyo kumekuwa na migogoro kidogo, na hasa ya kimahusiano na nini. Hili ndio sehemu ambayo ni jambo kubwa, na ndio maana nilipopewa dhamana hili, jambo kubwa ni kuweza kufika Kariakoo, kukutana na uongozi Kariakoo, kukutana na viongozi wa mkoa na wa wilaya, kupanga pamoja nione nini tunafanya. Tushukuru Mungu ni kwamba tunaenda vizuri, na kwa sababu tumepeana majukumu, timu ya mkoa na kamati ya usalama mkoa inafanya jukumu gani, inashughulika na nini. Na bahati nzuri nimshukuru Bwana Albert Chalamila na nimshukuru Bwana Edward Mpogoro ambao DC wa Ilala. Kazi kubwa inafanyika ya engagement ya fanya biashara, na hasa kuangalia jinsi gani kila mtu asimbuguzi mwenzie, lakini tufanye biashara kufuata misingi ya sheria na taratibu. Lakini tushukuru sasa hivi Kariakoo walikuwa na mchakato wa uchaguzi na wameshafanikiwa kuhakikisha kwamba wamepata uongozi mpya. Imani yetu kubwa ni kwamba uongozi umekuwa trusted. Mwisho wa siku ni kwamba biashara itaenda vizuri, na ndio maana wiki iliyopita nilimtuma katibu mkuu wangu Dr. Ashiri ambao ameweza kufanya kikao cha kwanza na uongozi mpya wa wafanyabiashara. Lengo letu ni kwamba tufanye engagement meetings za kutosha. Lengo kubwa ni kwamba Kariakoo tunataka iwe salama, Kariakoo iendelee kufanya vizuri, tutengeneze uchumi, watu wafanye biashara, watu watengeneze pesa. Yeah.
Mheshimiwa Waziri, wewe kwa pamoja na kwamba huu ni mchakato sasa tayari unashughulikiwa, kwa Mtanzania kutoka Kariakoo na mteja labda kutoka nje ya Kariakoo anayekutazama muda huu, labda kwa maoni yako binafsi ni njia gani ambayo unahisi ni sahihi kufuatwa ili kuweka kila kitu katika hali ya usawa?
Njia moja kubwa ni engagement kwanza tunachokifanya hivi. Maanake unajua wakati mwingine hizi kazi zetu usiwe kama kiongozi na mawazo yako afu unaenda kupuru kwa unaenda unasukuma kwa watu vile wanavyofikiria wewe. Hapana. Hata ukiwa na mawazo, lakini kubwa zaidi shirikisha mawazo hayo. Katika njia bora zaidi ya utatuzi wa Kariakoo tumeona kwamba ni lazima kila mmoja ashiriki katika vikao vya pamoja. Na hili ni shukuru Mungu ni kwamba tunaenda vizuri. Na bahati nzuri hili katika upande wa mkuu wa mkoa ameniambia kwamba hii Mheshimiwa Jafo, kwanza katika hii swala la mamlaka za serikali za mitaa hapa ngoja tulifanyie kazi. Na kweli kazi inaenda vizuri. Vikao vingi vimeshakaliwa pale Anatoglo. Imani yetu ni kwamba baada ya uongozi mpya huu tutaweza ku unlock baadhi ya matatizo mengi sana. Tunashukuru Mungu sasa hivi kazi inaendelea vizuri na wafanya biashara inaendelea vizuri. Changamoto kubwa pale sasa hivi Kariakoo ni kwa sababu ukiangalia hata uwezo wa kupita pale, wakati mwingine hata inatokea changamoto ikitokea ajali au jambo lolote. Kwa mfano kuna kesi wa ule gorofa lilidondoka pale, siku ya uokoaji katika ule muda wa awali wa kwanza tu ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu watu wamejazana sana. Kwa hiyo haya ndio tunajadili kwa pamoja namna bora nini kifanyike pale Kariakoo ili mradi biashara iende vizuri na mwisho wa siku watengeneze uchumi wao vizuri. Yeah.
Sawa, hilo ni suala kati ya masuala ya msingi kabisa na muhimu ambayo umeyagusa kwa upana.
Sawa sawa.
Tunasema kwa upana tu, lakini umegusa moja kati ya kitu mimi binafsi nilikuwa natamani sana kusikia, hilo suala la miundombinu ambalo kiukweli kabisa ni changamoto, na mnasema mnalifanyia mchakato kuweza kujua namna ipi ya kuweza kufanya.
Nafanyia mchakato.
Kuna majengo ambayo tayari yamekwisha tengenezwa na ya miaka hivi sasa, na tayari biashara zinaendelea kufanyika na athari zimejitokeza pia kama ambavyo imetokea. Si kitu tarajiwa tunasema, na Mwenyezi Mungu akipanga chochote hutokea. Lakini mnalitazamaje kwa jicho tunasema la ziada kuona kwamba kupitia hii hali halisi iliyopo nini tunakipa nafasi ya kwanza kabisa ili tuone kwamba usalama ama hali ya mazingira yaliyo tunasema tulivu zaidi, salama kwa wafanyabiashara wote pale?
Ni kweli dadangu, kwanza tufahamu Kariakoo iliyokuwa mwanzo sio Kariakoo ya sasa hivi. Population imefanya imeongezeka zaidi. Na ndio maana nimesema pale ilipotokea ajali ya juzi ya kudondosha kwa jengo, tunashukuru Mungu.
Lile jengo kwa mfano limedondokea ule upande wa pili katika jengo lingine. Assume kama ile jengo lingedondokea katika ile corridor ambao watu wanafanya biashara na wanapita, maanake tungezungumzia swala nyingine tofauti. Sasa tushukuru, sasa hivi unakumbuka serikali, Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameunda timu maalum ya kufanya review Kariakoo yote, na bahati nzuri sasa hivi timu ya serikali iko uwandani inafanya kupitia maeneo yote ya Kariakoo na kuishauri vizuri serikali namna bora ya usalama, lakini upande wa biashara. Sitaki kupreempt kazi ya kamati ambayo imeundwa, kwa sababu najua pale kuna watu wataalamu wa kila aina wanafanya hiyo kazi, na mpaka juzi vijana wetu wengine wako pale kupitia wizara yetu, lakini kwa sababu timu ile unaona kwamba imechanganya watu wengi wa taasisi za serikali. Imani yetu kubwa, baada ya kufanya ile kazi kwa kina, watakuja kutushauri vizuri serikali namna bora Kariakoo iweje, na kwa sababu kazi wanaofanya wanafanya kazi kubwa, hata kuangalia na aina ya majengo yaliyojengwa pale, usalama wake ukoje, kitu gani kilichoendelea, kama ilifuata taratibu ya kufanya taratibu, lakini mambo mengi yanafanya pale. Na mwisho wa siku nadhani taarifa ya timu ile itatusaidia sana katika upande wa serikali kuona jinsi ya kuchukua hatua stahiki za Kariakoo, kuilinda Kariakoo ifanye biashara vizuri, lakini hata kama kuna viashiria hatarishi tuweze kuchukua hatua. Unakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais alizungumza kabisa kwamba hata kama kuna jengo limejengwa nje ya utaratibu likionyesha nini, ni bora likaondolewa. Maanake hiyo kauli ni nzito kuonyesha kwamba rais jinsi gani anajali thamani ya Watanzania kuwalinda. Hiyo ni statement moja kubwa mno. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba sababu timu ile ina wataalamu aina mbalimbali wataweza kutusaidia katika serikali. Maanake itapokuja sasa itakuja na ripoti kwamba nini jukumu la Wizara ya Viwanda Biashara ifanyeni. Nini jukumu ya Wizara ya Miundombinu, wizara kwa mfano ya ujenzi ambayo inatoa vibali vya ujenzi na kila kitu. Nini jukumu la mamlaka za serikali. Kwa hiyo taarifa ile itayotupa itatusaidia sana sasa kuona na serikali nini kifanyike katika upande wa Kariakoo kuifanya sehemu salama ya biashara, lakini watu kuhakikisha kwamba usalama wao unalindwa.
Tutoke kwenye hapo, turudi sasa katika upande mwingine ambapo ni wa manufaa zaidi tunasema, ama upande ambao wafanyabiashara wengi wanaweza wakawa wanatamani kusikia na kujua pia. Upande wa biashara sasa hivi mchakato umekuwa unachangamka kidogo, hasa masoko ya kimataifa. Baadhi ya watu wanauelewa kuhusiana na nini wafanye, biashara gani hasa za kupeleka kimataifa, ama akitumia nafasi ipi ama njia ipi anaweza kufikia masoko ya kimataifa. Mimi binafsi nataka kujua kwa sasa hivi hali ikoje kwa sisi hapa Tanzania kuelekea upande wa biashara, masoko yetu ya kimataifa.
Kwanza naomba nishukuru kwa sababu mauzo yetu ya nje yanazidi kuongezeka. Kwa mfano ukiangalia net sales zaidi ya dola bilioni 10 iliweza kuuzwa, lakini eneo kubwa zaidi ambapo mazao mengi yameenda katika mashariki ya mbali, ukienda India, maeneo mbalimbali, unaona mauzo yamekuwa makubwa. Na hili maana yake kuna mauzo ya kahawa, mauzo ya korosho, mauzo ya tumbaku ambao ukiangalia net sales ile ujazo wote zaidi ya bilioni 10 US dollar, mpaka unazungumza trilioni karibuni 20 nao kuna. Kwa hiyo unaona ni kazi kubwa inaendelea, lakini wakati huo unaangalia jinsi gani ushiriki wetu sasa katika masoko mbalimbali ya blocks. Kama nilivyosema, tuna fursa soko la SADC, tuna fursa soko la Afrika, lakini tuna fursa soko la Afrika Mashariki, soko la Afrika Mashariki, lakini tuna fursa soko la Ulaya ambao bidhaa zetu zinaenda Ulaya zikiwa zinapata zile zile exemption ya kodi. Lakini tuna fursa ya soko la Marekani. Changamoto ya soko la AGOA kule Marekani ni jiografia yetu tulipowepo katika kimiundombinu. Usafirishaji wa bidhaa kutoka huku kupeleka Marekani nyingi nao unaona kwamba trend usafiri wake sio mzuri zaidi, ambayo hiyo sasa ndio tunaangalia jinsi gani ya kufanya maboresho. Lengo kubwa ni kwamba bidhaa nyingi tutumie soko la AGOA tuweze kupata fedha nyingi za kigeni. Lakini ukiangalia soko la China tunafanya vizuri, soko la India na huku katika upande wa bidhaa zaidi. Sasa hatujafanya vizuri zaidi sana katika manufacturing good, bidhaa za viwandani kuzalishwa kupelekwa nje. Sasa hivi tunashukuru baada ya uwekezaji huu unaondoka, tunaona kwamba kuna baadhi ya viwanda sasa vina pick up vizuri, vinaweza kupeleka bidhaa nje. Kwa mfano kiwanda cha Keda kiko pale Mkuranga, sasa hivi wanazalisha vioo ambao vioo vile vinasafirishwa mpaka mashariki ya kati. Ni fursa kubwa sana. Lakini biashara ya tiles, unakuta tiles ya kina Goodwill na wengine wanapeleka tiles mpaka masoko mengine ya Afrika katika landlocked country. Kwa hiyo unaona kwamba urari wetu wa biashara sasa hivi unajitahidi, unafanya vizuri. Kubwa zaidi ambalo sasa juhudi kubwa tunasema tunashukuru sasa hivi uwekezaji mkubwa ambao Daktari Samia Suluhu Hassan ameufanya katika sekta ya kilimo. Kilimo sasa hivi kimeongeza tija zaidi.
Kwa mfano, sisi tumekuwa exporters wakubwa wa mazao aina ya mahindi. Mahindi sasa hivi sio chakula tena, mahindi imetani kuwa biashara. Lakini unaona kwamba hata zao la korosho limefanya vizuri kupitia mifumo ambayo tumeiweka ambayo inasimamiwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Stakabadhi Ghalani, Bodi ya Stakabadhi Ghalani na kushirikiana na wenzetu Wizara ya Kilimo, tumefanya vizuri sana katika mauzo ya mazao mengine, kwa mfano mbaazi. Leo hii mauzo ya mbaazi yamekwenda juu, mauzo ya ufuta yamekwenda juu. Ukumbuke kwamba karibuni miaka 5-6 iliyopita mbaazi zilishuka mpaka chini ya shilingi 200. Leo hii bei ya mbaazi inafika mpaka kilo moja shilingi 1600 mpaka 2200. Utaratibu wa stakabadhi ghalani umesaidia sana kupeleka thamani ya zao hili. Lakini zao la ufuta tumefanya vizuri sana. Tuna ufuta mweupe ambao una thamani kubwa zaidi kule India, kule China. Umefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba shughuli yetu ya kibiashara mauzo sasa hivi inaongezeka zaidi. Kubwa zaidi sasa eneo lingine ambalo unaona kwamba ni upande wa sekta ya madini. Sekta ya madini inaendelea kufanya vizuri. Ukiangalia contribution yetu ya uzalishaji wa madini, trend inaonyesha kwamba tulifanya vizuri wakati ule tunasema kwamba wastani wa shilingi bilioni 550. Leo hii unazungumza fedha nyingi zaidi. Na madini hayo ni madini ya aina zote, madini ya vito na madini mengine ya nani ya tofauti. Lakini unaona kwamba na juhudi kubwa inayofanyika katika upande huo, sisi wafanya upande wa biashara tunaangalia jambo lote. Katika upande huo unaona kwamba sasa hivi juhudi kubwa inayofanyika sasa kuvutia uwekezaji katika madini, ninasema yale madini muhimu, critical minerals. Unaona sasa hivi jinsi gani kujielekeza katika madini ya nickel, madini ya graphite, ukienda kule Lindi, kule Ruangwa na maeneo mangapi, unaona kwamba tunabadilika nchi yetu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunafanya vizuri.
Sawa.
Tunafanya vizuri, na ndio maana licha ya mambo mengine, usimamizi wa sera za kibiashara, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo hii tunaona hata thamani ya shilingi, sidhani kama Watanzania walishaanza kukiona, hata thamani ya shilingi leo hii ya Kitanzania ukilinganisha na miezi 6-8 iliyopita ni vitu viwili. Shilingi ya Kitanzania kwa vis-a-vis dola ya Kimarekani ilifika mpaka 2800, 2700, mpaka leo hii juzi juzi hapo nakumbuka ilifika mpaka 2320, na inaenda hapo sasa hivi ukiangalia na soko kwa juzi imefika 2400 na ngapi. Lakini unaona kwamba jinsi gani kuna juhudi kubwa ya swala zima, kwanza sera za kifedha, lakini pili hata kuongeza export zetu katika upande wa madini, upande wa mazao umesaidia hata kustabilize thamani yetu ya shilingi. Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Wafanyabiashara wamekuwa wengi sana sasa hivi. Upande wa wakulima wengi wanalima, wanatoa mazao ambayo yako kwenye kiwango kizuri, ubora, na biashara sasa ni uwanja mpana mno. Kila mmoja analitamani soko la kimataifa. Hakuna mtu ambaye anataka afanye kitu au azalishe kitu aishie kubakia nacho hapa hapa.
Abakie pale pale.
Kila mmoja anatamani kufanya vizuri, kupata nafasi nzuri ya kujikuza kiuchumi. Hii hasa inakuwaje? Kuna utaratibu maalum ama kuna elimu mtu anatakiwa kupata ajue kwamba mimi nitaka kupiga hatua kutoka hapa nilipo, napaswa kufanya nini?
Kwanza hii ni mifumo kwanza ya kisera, mifumo ya kisheria na mambo mengine. Hivi karibuni kama nilivyowaambia kwamba tumerejea sera yetu ya biashara ambayo hili tuko na sera ya zamani kibado iliyopitwa na wakati ya mwaka 2003 ambayo tumefanya rejea, tuna edition ya mwaka 2023. Sera hii sasa ambayo tumewapa kazi yetu watu wetu waweze kufanya kazi kubwa ya kutoa elimu na kuona fursa katika upande wa sera. Tunashukuru wenzetu wadau wetu wakina mashirika mbalimbali ambayo imetusaidia sana na kuendelea kutoa elimu kwamba jinsi kama tuna sera mpya na kuona fursa hizo. Lakini sasa hivi kwa kufanya hili sasa unalozungumza kuongeza jinsi gani tutafanya juhudi, sasa hivi tumekuja tuna sera mkakati mpya wa export strategy ambao tunatarajia kuzindua mwishoni mwa mwezi wa 12, lakini tukaona ni vyema tuzindue mwaka huu si muda mrefu, ambao huu sasa tutakuwa na mkakati maalum wa kusafirisha bidhaa. Katika hilo maana kutakuwa na package maalum ya awareness kupitia vyombo vya habari, wadau wajue kwamba jinsi gani wa kuona fursa hii. Ni mkakati muhimu, na naomba niwaambie Watanzania ni jambo kubwa sasa hivi tunakuja nalo, export strategy, mkakati maalum wa usafirishaji wa bidhaa. Lakini tuna mkakati mwingine wa e-business. Sasa hivi si muda mrefu mlikuwa na mjadala hapa, nilikuwa nafuatilia mkizungumza masuala ya biashara, masuala TRA, lakini watu wanaofanya biashara za kimtandao. Sasa kuna mkakati maalum wa e-strategy tutakuja kuzindua, ambao wataalamu wetu sasa hivi wana finalize. Huu sasa utasaidia biashara. Unajua sasa hivi biashara imebadilika sana.
Yeah, sana.
Sasa hivi unafanya trading huko hapa, unafanya biashara na mtu wa Canada, unafanya mtu wa Japan. Hiyo ndio e-business ambao sisi tumeona ni kipaumbele kikubwa zaidi. Sasa hapa tunaenda kufungua milango mingi zaidi.
ya kuona jinsi gani sasa watu watashiriki vizuri katika biashara, kuweza kupata uelewa wa kutosha. Tutakuwa na mikakati ya utoaji wa elimu, watu watapata jinsi gani wajue kwamba fursa za kiuchumi za kibiashara za kwaje. Kwa hiyo eneo hili tunaenda kulifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana.
Sasa
Kwa hiyo Watanzania wategemea makubwa sana, tunafanya transformation kubwa sana katika eneo hilo. Yeah.
kama ambavyo Samira amesema, mwamko umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi, watu wanajikakamua kuhakikisha wanajiwekeza na kuanzisha biashara na kadhalika. Kama serikali kupitia wizara unayoiongoza, una tathmini ya kuwa tumefika kwenye asilimia ngapi ya Tanzania yenye mwamko wa kiviwanda kwenye eneo la ukuaji na biashara kwa ujumla wake, hasa hizi zenye kulitazama vile vile soko la kimataifa?
Kwanza asilimia ni relative kidogo, sitaki kuna nini, isipokuwa naweza nikasema kwamba kiasi gani watu mwamko sasa hivi kidogo unaongezeka, na tushukuru kwa mfano taasisi yetu ya bodi ya kuhusu ya mazao, taasisi yetu inahusiana na biashara ambayo ni TanTrade imefanya kazi kubwa sana. Leo hii waliofuatilia Tanzania kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 tumekuwa na engagements za mikutano mingi ya wadau mbalimbali wa uwekezaji ambao TanTrade imefanya kazi kubwa. Lakini taasisi ya TIC naye imefanya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe nimekuwa kama ni mgeni rasmi wa kuofficiate mambo mengi zaidi yanayohusu biashara, yanayohusu uwekezaji. Hapo unaona kwamba jinsi gani sasa mwamko umeongezeka. Kwa hiyo tunaweza tukapima mwamko kutokana na trend ya events zinazoendelea. Bahati nzuri trend ya events, kwa mfano tukio letu la International Trade Fair lifanyika Sabasaba, inaonekana kwamba nchi zimeongezeka sasa, nchi mbalimbali zimeweza kushiriki, lakini na watu wengi wameenda kushiriki. Lakini matokeo ya X-Time Exports ambayo ni mkutano mwingine wa wafanyabiashara na hasa wenye viwanda, unaona kwamba trend ya watu wa nje wameongezeka kuja wa Tanzania, lakini Watanzania walioshiriki katika mikutano mbalimbali. Hivi karibuni tulikuwa Saudi Arabia pale katika kongamano la uwekezaji, unaona kwamba jinsi gani Watanzania wanatanuka sasa kwenda maeneo mbalimbali. Lakini tunakumbuka Mheshimiwa Rais alifanya mikutano mikubwa kule India, Indonesia na maeneo mbalimbali, Uturuki. Yote unaona kwamba jinsi gani kiwango sasa cha upana na hasa diplomasia ya uchumi Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoifanya kuhakikisha kwamba anafungua minyororo ya kufanya mahusiano na nchi mbalimbali imetusaidia. Kwa hiyo kwa asilimia ngapi sitaki kuzungumza, lakini ni kwamba unaona kwamba trend yetu imeongezeka ukilinganisha na tulikotoka.
Okay.
Yeah.
Unatazama karibu 2025 kupitia chaneli nambari 415 Crown TV kupitia kingamuzi cha Azam TV, lakini vile vile unatusikiza kupitia 92.1 Crown FM, na sisi tunakwambia leo kuna mengi makubwa hapa utakwenda kuyatazama tangu tulipoanza saa 1 kamili na tutakwenda mpaka hapo 2, 3, 4 pengine na kuendelea, hatuwezi jua usiku. Hii tunasema ni sherehe ya hapa ndani ya Crown. Kwa hivyo baadaye kaa tayari kwenda kuona mtiririko wa mengi ambayo yataendelea na zawadi nyingi ndani yake zitatolewa leo hii kupitia Crown TV. Kwa hivyo jitayarishe, jipange kuwa mfuatiliaji mzuri utakapouliza maswali usiweze kukosa vile ambavyo umetayarishiwa leo hii. Tuko naye Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Saidi Jafo, ambapo amezungumza mengi sana kuhusiana na masuala ya biashara zetu, uchumi, namna unavyokwenda kadhalika. Dakika chache kutoka sasa hivi tutakwenda pia kusikiza kwa upande wa Zanzibar, wao wako vipi, kuna nini zaidi kule. Tutaungana naye pia Waziri wa Maendeleo ya Viwanda na Biashara Omar Saidi Shaban atatueleza naye kwa upande wa Zanzibar nini ambacho wamejipanga, kipi ambacho wana focus nacho kwa mwaka 2025. Sisi tupo hapa tukiendelea na Jafo. Moja kwa moja utueleze kupitia 2024, 2025 tumeianza, una miezi michache ndani ya wizara, bila shaka vingi umeviona. Nataka kusikia na naamini hata Tanzania watataka kujua vipaumbele vyako kwa mwaka 2025 ili kuhakikisha sekta ya viwanda na biashara haiwi kama kule tulipotoka, ila inazidi kupiga hatua zaidi.
Nikushukuru sana dadangu Samira. Kwanza nishukuru kwa hii kazi kubwa inayoendelea, kwa sababu viwanda na biashara itafanya vizuri kama mambo mengine yote wezeshi yanaenda vizuri. Kwa mfano, kabla sijakuja katika vipaumbele vyangu, nishukuru sana sasa hivi ukiangalia uwekezaji mkubwa unaofanywa katika ujenzi wa miundombinu unasaidia sana kuhakikisha biashara inafanya vizuri Tanzania. Leo hii uwekezaji mkubwa huu unaofanywa wa reli ya SGR, Unasababisha mzunguko mkubwa wa kibiashara, na reli hii itapokamilika kwenda Rwanda, Burundi na DRC Congo, matokeo yake yatakuwa ni makubwa sana katika biashara. Leo hii ukienda station ya Dodoma, ukienda kuangalia watu wanaendelea wanatembelea mbuga ya Mikumi imeongezeka, sababu watu wanakuwa na unafuu zaidi kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Kilosa akaenda Mikumi. Kwa hiyo unaona kwamba nani, lakini shirika la ndege linavyofanya vizuri. Miaka ya zamani unapanda ndege unaona kama vile mtu aliyopanda ndege kama ni mtu wa ajabu. Sasa hivi watu wana nani? Kwa hiyo unaona hiyo ni biashara inavyotanuka.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba hii infrastructure inavyofunguka nchi yetu, watu malori yanasafiri na nini, biashara zinasafiri, yote hii inasaidia nini katika upande wa biashara. Sasa vipaumbele vyetu, kipaumbele cha kwangu mimi ambao mimi kama waziri nikiwa na timu yangu, bahati nzuri naomba niwahakikishie kwamba wizarani kwetu tuna timu nzuri sana, na naibu waziri wangu Kigae ni encyclopedia yangu. Siku nyingi yuko pale, alianza kama staff wa kawaida mpaka amekuwa ni mbunge, sasa hivi ni naibu waziri. Nina katibu mkuu makini sana Dr. Hashil, hakuna kina, na sasa hivi nimeongezewa timu nyingine ya naibu katibu mkuu Suleiman Serera, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba kipaumbele cha kwangu mimi kama kiongozi maana na timu yangu wa mwaka 2025, jambo la kwanza tumejikita ni kwamba tuna mpango kuja kuzindua mpango wa miaka 5 ya ujenzi wa viwanda, ambao mpango huu lengo letu ni kwamba ndani ya miaka 5 tutapoanzia 2025 hii mpaka 2030 tuwe tumejenga viwanda 9048, ambao viwanda hivi ni mpango ambao huu utaenda katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Tunaenda kufanya transformation kubwa, ambao sasa lengo letu ni kwamba viwanda hivi 9 na 648, 648 hivi sasa lengo letu kwenda kuajiri watu takriban milioni 6 na laki 5, ambao hii ni wastani wa watu karibuni milioni 1 plus kwa mwaka, maana indirect na direct employment, ambao watu direct tunatarajia karibuni watu milioni 1 na elfu 48 waweze kuajiriwa, lakini wale indirect karibuni watu milioni 5.4 hawa waweze kupata ajira, ambao sasa tukifanya jambo hili tutakuwa tumeweza kusaidia kiwango kikubwa.
No direct, yeah.
Hii pressure nilizungumza mwamba, vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu, vyuo vya kati, hawana ajira. Tunafikia huku ndio sehemu ambayo nini kuweza kuhakikisha ni kwamba tunatengeneza vijana waweze kupata kazi. Kwa hiyo eneo hili litagusa mambo mbalimbali. Jambo la kwanza tunaenda kugusa ajenda ya ajira, changamoto ya ajira. Jambo la pili tunaenda kugusa katika matumizi ya raw material, malighafi inayozalishwa, kwa sababu zikizalishwa lazima ziende viwandani. Lakini jambo la tatu lengo letu kwenda kufanya value addition, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa zinaongezwa thamani nchini. Tusiwe exporters wa raw material, tuwe sisi ni manufacturers, watu waweze kununua finished product. Hili mpango huu ni mpango mkubwa tunakwenda nao. Katika mambo yote, hichi ndi kipaumbele kikubwa mno cha mwaka 2025, ambao mpango huu si muda mrefu tutazindua. Tunashukuru sana technical team ishamaliza kazi hiyo na tumesha review document. Sasa kilichobakia ni kwamba tunaangalia ule jina maalum tunalitafutia, kwa sababu tunataka ikimpendeza mamlaka, jina hili liitwe kwa mamlaka yake, lazima tupate ridhaa yake, ambayo tunataka ni jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea yenye kasi kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuhakikisha zile sera zote ambazo zimepitwa na wakati tuweze kureview mwaka huu. Nimezungumza tuna mchakato mbalimbali wa kisera, sera yetu ya maendeleo ya viwanda, sera yetu ya viwanda vidogo, lakini hii policy ambayo tunataka tuhakikishe kwamba hawa wafanyabiashara wadogo hawa nini wote tuna nani hawa tunawahusisha katika mambo. Kwa hiyo maneno hayo yote tunaenda kuyafocus, lakini tutaenda kuangalia sheria zipi ambazo baada ya mabadiliko ya kisera lazima tubadilishe mambo ya kisheria. Lakini taasisi zetu mbalimbali, unajua tuna taasisi zetu mbalimbali, tuna TBS, tuna TanTrade, kuna WMA, wote hawa wanafanya kazi mbalimbali na wote wana kanuni zao, ambao kazi kubwa ni tunaenda kureview kanuni zetu. Lengo ni kwamba ziende kujibu uhalisia wa kusaidia biashara, sio kukwamisha biashara. Kwa hiyo hiyo ndio mambo makubwa sana ambayo tutaenda kuyafanya mwaka huu.
Samira, kabla tujaenda Zanzibar, sijui kama naweza nikawa nachagiza kidogo.
Sawa.
Mheshimiwa, wakati fulani kumewahi kuzuka minong'ono ama vuta ni kuvute, hasa zinazohusu kukosekana kwa vipaumbele kwa wawekezaji wa Kitanzania, na unakuta labda mathalan ni eneo ambalo Mtanzania anataka kuweka kiwanda, inaelezwa kwamba akitokea Marekani au mtu mwingine yoyote kutoka nje ambaye anahitaji kuwekeza katika eneo hilo hilo, basi pengine haki ile hata kama alitangulia, basi Mtanzania pengine anaweza kaikosa. Hili na imani umekutana aina hizi za minong'ono na malalamiko na kadhalika. Wizara yako inashughulikiaje masuala ya namna hii, hasa katika kutazama zaidi vipaumbele kwa wawekezaji wazawa kwa maslahi mapana ya taifa?
Katika miongozi wa sera nimezungumza nani moja, tutakuwa na SME policy. Hii sera hii ni sera ya wadau wa ndani, wawekezaji wadogo, nini entrepreneurs. Jambo hili litagusa mambo mengi. Na SME policy vile vile tena kuangalia haki za watu wadogo wadogo, haki za wawekezaji wadogo. Lakini eneo hilo lingine ulilozungumza, nadhani si hawa wadogo peke yake, hata wafanya, manake kama nimekuelewa, hata wafanyabiashara wengine wakubwa wawekezaji, na maana akiwa na eneo lake ina maana akija mtu mwingine anaendelewa. Nadhani hiyo kesi hiyo inaweza ikajikuta katika upande wa madini. Kama sikosei, katika madini ndio utakuta kwamba zingine mtu ana eneo lake. Kwa mfano tumeona kule kanda ya Ziwa, mtu singine ana eneo, watu wachimbaji wadogo walikuwa wanachimba, then mtu singine amekuja amenunua leseni kubwa, wale watu wanahamishwa. Nadhani hiyo ndio kesi kama sikosei unaizungumza. Kama ni hivyo, naamini serikali inafanya kazi kubwa, na hasa katika local content. Unajua zamani tulikuwa hatugusi sana watu wa nani, lakini ukiangalia mabadiliko ya kuangalia utaratibu wa local content, nadhani jambo hilo limekuwa addressed, isipokuwa issue ya mine rights ndio kidogo ina tofauti. Kwa sababu hata jengo hili hapa lilipo, anaweza kaja mtu akakwambia hapa nina leseni yangu ya nini ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe ni kulipe compensation, uondoe jengo lako nichimbe nini madini. Ndio kulikuwa na vitu hivyo ambavyo vinafanya contradiction katika baadhi ya maeneo.
Madini, okay.
Kuna siku moja nimewambia watu, kwa mfano mtu anaweza kusema kwamba Ikulu pale nini chini kuna madini na ana leseni ya uchimbaji wa madini. Je, akachimbe madini Ikulu? Sawa? Kwa hiyo hivi nadhani ndio vitu ambavyo tulikuwa tunazungumzia, nani mwenye haki? Kuna surface rights and mining rights. Ndio hivi vitu vilikuwa vinachanganyana kidogo, na hasa katika swala zima la umiliki haki ya huku juu na umiliki haki ya madini. Lakini nadhani serikali jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapewa kipaumbele katika uwekezaji.
Sahihi.
Yeah.
Mazungumzo mazuri kweli kweli, tunatamani kuendelea kuzungumza kwa mapana zaidi, lakini wakati nao hauturuhusu.
Hakika. Yeah.
Tunatamani kuyasikia zaidi, lakini tunaamini haya ambayo tumeyazungumza leo ama kuyasikia kutoka kwako pia si haba, tunasema ni mambo makubwa mazuri na watu wameyachukua watafanyia kazi.
Yeah, hakika. Hakika.
Unaweza kuachia neno moja au tuseme nukuu ambayo itabaki vichwani mwetu sasa katika upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara.
Kubwa zaidi mwaka 2025 tunaenda kuhakikisha tunapambana katika viwanda. Ni waombe wa Tanzania wote katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, katika mpango huu tunapokuja nao, kila mtu ajiandae, tushiriki pamoja, tujenge viwanda, vijana wapate ajira, lakini malighafi zetu ziweze kupata maeneo ya masoko katika upande wa viwanda. Mwisho lakini tupendane, tuache fitna, tuache chuki. Hili ni jambo kubwa, tutakuwa watu wanapata mafanikio makubwa katika nchi yetu mwaka 2025.
Sawa sawa. Nice. Very nice.
Haya, nukuu hiyo uchukue uondoke nayo. Majungu majungu si mazuri.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.